Ikiwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2019, ni siku ambayo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anatimiza miaka 71 toka kuzaliwa kwake. Hivyo viongozi mbalimbali kwa kuthamini siku hii adhimu wamempongeza kwa njia hii.
Kwanza leo kuna mambo matatu yametokea kwa wakati mmoja. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein kwa kutimiza umri wa miaka 71. Vijana wanasema happy birthday. Lakini pia niseme tu kwamba leo yametokea mambo matatu kwa wakati mmoja. Leo Mheshimiwa Rais ametimiza miaka 71. Leo Mheshimiwa Rais alikuwa ameteua viongozi na leo amewaapisha watatu. Kuna katibu mtendaji wa Tume ya Utangazaji, kuna naibu katibu mkuu wa tawala za mikoa na kuna mkuu wa wilaya ya Kati ambaye kwa bahati tu huyo mkuu wa wilaya ya Kati pia alikuwa ni katibu tawala wangu, ametoka ofisini kwangu. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Na leo pia Mheshimiwa Rais ana cabinet. Kwa hiyo mambo matatu hayo yametokea kwa wakati mmoja na kwa bahati, maana nilikuwa namnongoneza kidogo, akaniambia kwamba na mwaka jana ilikuwa kama hivi, siku hiyo hiyo ni birthday yake, siku hiyo hiyo akawa anaapisha watu, siku hiyo hiyo ikawa ni cabinet.
Asante. Mi najiita kwamba ni mwenye bahati kwa leo kwa sababu ni miongoni mwa wale ambao waliweza kumuishi heri ya kuzaliwa tukikutana uso kwa macho. Kwa hiyo najiita kwamba ni siku ya kipekee kwamba leo ni siku ambayo ameniapisha kuwa mkuu wa wilaya ya Kati, lakini pia nilipata fursa ya kumtakia heri katika siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema, naendelea kumwombea dua aweze kutuongoza kwa kadri anavyoweza, apate umri mrefu, lakini zaidi ni kwamba tunamtegemea na tunaahidi kuendelea kushirikiana naye.
Aidha, wametumia nafasi hiyo pia kupongeza kazi zake ambazo anazifanya pamoja na kumtakia maisha marefu.
Kwa ujumla kwa kweli nimefarajika sana kuona kwamba leo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anafurahia birthday yake. Kwa kweli kuzaliwa kwake ndio ni faraja yetu, kwa sababu kwa kweli jinsi anavyoendesha misingi ya uongozi na utawala bora, kwa kweli huyu mtu ni wa kupigiwa mfano na tunamsupport sana.
Kwanza nataka nimpongeze kwa leo kwamba ni siku yake ya kuzaliwa, na sisi tukiwa Wazanzibari ambao tumemchagua kwa imani na nguvu zote, tunamtakia kila la heri, tunamtakia maisha mema, na muda uliobakia uongozi wake aumalize kwa salama na amani, na yale yote ambayo aliyoyapanga kuwatekelezea wananchi wa Zanzibar aweze kuyatekeleza kwa 100% au na ziada. Kitu ambacho alichoweza kufanikiwa kuliko vitu vingine vyovyote, kuweza kuhakikisha kwamba nchi ameiweka katika hali ya amani na utulivu, tofauti alivyokuwa ameikuta kipindi cha nyuma. Wazanzibari sote tulikuwa tunajua kwamba kila baada ya muda ilikuwa sekeseke, wananchi hawazungumzi, wananchi hawazikani, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na uongozi wake ambao hauna ubaguzi hata change, hata chembe. Kwa kweli ndio maana mpaka leo huwezi ukamsikia mpinzani, huwezi ukamsikia mtu wa chama tawala akakaa akalaumu uongozi wa serikali ya Dr. Shein au kumlaumu yeye mwenyewe. Kwa hiyo hilo ni moja ambalo ametupa mafanikio makubwa.
Kwa hiyo mimi nimpongeze sana na nimtakie heri ya kuzaliwa. Nimuombee Mwenyezi Mungu yeye na aila yake, aila zake waweze kuwa na maisha marefu yenye afya na baraka tele. Aendelee kutuongoza kwa hekima na busara, na tunaamini kwamba atatufikisha vyema katika jahazi hili la Zanzibar mwaka 2020 kwa salama na amani.
Kumtakia happy birthday.